Mususa, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Tanzania Breweries au kwa kifupi inavyojulikana ni TBL. Leo tulikuwa na kikao cha wanahisa cha 50, kikao ambacho tunawasilisha utendaji wetu kwa mwaka kwa wanahisa. Kama nilivyoeleza hapo awali, mwaka uliopita wa mwaka 2022 ni mwaka kidunia ulikuwa na changamoto nyingi. Tumeona vita vya Ukraine, misukosuko, kutoelewana kwa mataifa mbalimbali, mfumuko wa bei dunia nzima uko juu. Hapa kwetu nafuu kidogo, lakini mfumuko wa bei dunia nzima uko juu, riba zimepanda sana, na hizo changamoto zote tunaziona hata sisi hapa. Kwa hiyo ukiangalia katika utendaji, gharama zetu zinaathirika. Tunaathirika kwa upande wa gharama zetu. Utakuta labda usafirishaji wa bia na nini, gharama ziko juu. Lakini ukiangalia ripoti yetu ya mwaka ya utendaji, ukiangalia mauzo yetu, mauzo yameongezeka kwa asilimia 12. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizi ambazo nimezisema, hali ya utendaji ya Tanzania Breweries iko vizuri. Mauzo yameongezeka, faida imeongezeka zaidi ya hata mauzo. Imeongezeka zaidi ya hata mauzo kwa sababu ya udhibiti katika kampuni, udhibiti wa gharama ya utendaji. Tunafanya kazi kwa tija zaidi. Kwa hiyo utaona tumeweza kuongeza faida na hiyo imepelekea wanahisa kulipwa gawio lenye ongezeko lenye asilimia 14. Na gawio limekuwa shilingi 290 kwa kila hisa, au kwa jumla ni shilingi bilioni 85 ambazo tumezitoa kama gawio kwa wanahisa. Kampuni inajitahidi kwa kweli kuboresha utendaji, kubuni mbinu mpya za kuboresha utendaji, vinywaji vipya katika soko. Tumeona vinywaji vipya kama Flying Fish, tumeona Safari Double Malt hasa kwa wale ambao wanatoka nyanda za juu za kusini, kidogo kidogo inafika hapa. Na kwa upande wa vinywaji vikali kuna vinywaji kama Konyagi Fusion, nafikiri kuna vijana hapa mmeviona. Kwa hiyo tunaendelea kuwa wabunifu kuleta vinywaji ambavyo vinaangalia kila wanywaji wetu mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, wote wanapenda vinywaji tofauti. Kwa hiyo tunaangalia kiujumla jamii inapenda vinywaji vya namna gani, na tunafanya utafiti na kuweza kutoa vinywaji ambavyo vinaendana na soko. Kitu kingine ambacho nimeongelea ni kiwanda cha kuchakata shayiri ambacho kama mlikuwa mnasoma magazeti hapo nyuma tuliongelea kuwa tumeanza kutekeleza, tumeanza kujenga kiwanda huko Moshi. Kiwanda kinatengenezwa, maana kinatengenezwa viwandani huko tena nje ya nchi, lakini tunategemea kufikia Machi mwaka ujao kiwanda kitakuwa kimeshasimama pale Moshi na kitaanza kuzalisha, kuchakata shayiri ambayo inatumika kutengeneza bia. Tuliniuliza swali pale awali kuwa kwani inakuwaje hiki kiwanda cha kuchakata shayiri, lakini nikaeleza kidogo kuwa unapotengeneza pombe unahitaji kimea. Sasa kwa mantiki hiyo ni kama sisi tunatengeneza kimea pale Moshi ambacho kitatumika sasa kutengeneza bia hapa nchini. Kwa hiyo tutaongeza shughuli za kiuchumi hapa nchini, shayiri zaidi italimwa. Sasa hivi tunanunua shayiri tani 5,000. Kiwanda kishasimama, tunategemea itaongezeka, tutafika tani 12,000 na hatimaye katika miaka 5 itakuwa imefika tani 32,000. Na zote hizo itabidi zipatikane kutoka kwa wakulima wetu hapa nchini. Kwa hiyo tunaongeza uzalishaji kwa wakulima, tunaongeza uchumi wa wakulima, ambalo ni jambo zuri kwa wakulima wetu hapa Tanzania.
Labda tu mtauliza shayiri inapatikana wapi? Kwa sasa hivi mashamba mengi yako sehemu za Arusha, West Kilimanjaro kule, na yataongezeka kwa sababu kutakuwa na fursa ya kulima zaidi. Lakini vile vile inabidi twende nyanda za juu kusini ambako kule vile vile shayiri inakuwa vizuri. Tumefanya utafiti, inakuwa vizuri na tutaweza kupata shayiri zaidi kule. Kwa hiyo kwa haya maeneo mawili kwa sasa yatatuwezesha kupata shayiri ya kutosha kuweza kutimiza mahitaji yetu ya shayiri. Tunategemea huko mbele tusihitaji kuagiza shayiri tena nje, ndio lengo letu. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo yanakwenda vizuri, na tunaomba tu kama tutaendelea kupata ushirikiano na serikali kuweka hali ya utendaji, hali ya kiuchumi, hali ya mazingira ya uwekezaji yawe mazuri, nafikiri tunaweza kuona uwekezaji utaongezeka, na kwa wanahisa wetu tumewaahidi huko mbele mambo yatakuwa mazuri. Asante.